Wakulima wengi wakiendeleza shughuli za kuvuna na kuondoa mahindi yao shambani msimu huu wa mavuno, serikali sasa imeonekana kujitokeza na kuwalinda wakulima dhidi ya matapeli kwenye biashara ya mahindi eneo hili. Serikali kupitia kamishna wa kaunti hii Gideon Oyagi imewaonya vikali mawakala ambao watapatikana wakiwadhulumu wakulima dhidi ya biashara gushi kwenye ununuzi wa mahindi.
Kuna matapeli wakulima wako hapa na wanategea mavuno yenu. Nimeongea na mheshimiwa gavana, kuna wale wako na weighbridge hapa Kitale, wako na kilo na kilo zao mingi iko na kasoro. So ndio naomba mheshimiwa gavana, hizo weighbridge ziko hapo, utume watu wa weights and measures waweze kupima, tujue kama wamenyonga ama siko kamili, kwa sababu tumepata ujumbe ya kwamba mtu anapima magunia yake 200 kutoka kwa boma, akifika pale anaambiwa 30 imepotea. Itapotea namna gani? Kwani wewe kilo yako ilikuwa mbaya namna gani? Hata ukitumia macho utaona hiyo ni 90, 91 or 85. So nataka kuomba wakulima muwe macho kabisa, na hapana kubali mahindi yako yatoke kwa boma kabla hujalipwa.
Mwanachama kwenye kamati ya kilimo kwenye bunge la kitaifa ambaye pia ni mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi amewataka wakulima kutouza mahindi yao kiholela, kwani hivi karibuni serikali itaanza kununua mahindi yao kwa bei nafuu.
Price ya mahindi ilikuwa chini, hatutaki tulete mahindi kutoka nje, na nataka niwaambie usiuzie watu rejareja. Cereals Board imekuwa instructed, natakuwa na stores kila pahali. Pesa sasa, price ya mahindi kunia moja ni shilingi mia elfu ngapi? 4,000. Si 2000. Tuko pamoja?
Upande wake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amekariri mikakati ya serikali ya kaunti katika kuhakikisha kilimo cha mahindi kinapigwa jeki, huku akisema serikali ya kaunti imetenga fedha za ununuzi wa mbegu kwa wakulima mwaka ujao.
Tunajua kwamba maisha ni magumu sana sana sana, lakini watu wetu wameenda kwa shamba, wala ambao tulipatia mbegu, kuna wengine waliuza kidogo, lakini wengi hawakuuza, si ndio? Hawa ndio mashujaa wetu, maana si tumesema lazima tufukuze njaa kutoka kwenye kaunti yetu. Hatuwezi kufukuza njaa kama kunaleta mipango kama hizo, alafu napata wengine wanaharibu. Na mwaka ujao pia tutaleta mbegu ingine. Tumeelewana? Mapema mapema tutakuwa tumeleta mbegu, tumeweka fedha shilingi milioni 100 kwa bajeti. Kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mtakuwa mko na mbegu, mnangojea tu mvua inyeshe na kupanda.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Simama tu awe.
Asante sana Isaac Famba akiwa katika